Wenyewe. Ulikuwa unapika unafua?
Nini?
Ulikuwa unapika unafua?
Unataka kula?
Mi sina njaa, nimeona kimya, mna mtu hapa sebuleni. Sio kawaida yenu.
Wewe unataka nini?
Hmm?
Wewe unataka nini?
Mimi sitaki chochote.
Kivipi?
Ngoja kwanza. Mtaa kumbe mdogo eh?
Kwa nini?
Kuna wasomi.
Kuna wasomi?
Eh.
Kivipi?
Ah, kuna kaka mmoja pale nimemuona, nimesikia stori yake.
Mm.
Anaenda Uturuki kusoma. Huku masomo yote kashamaliza.
Mm.
Nikashangaa. Hichi kimtaa pia kinatoa wasomi.
Mm.
Hmm.
Nani wanaenda Uturuki?
Si yule kaka mweupe yule mnene mnene Fami.
Mm. Ndio kwamba anaenda Uturuki.
Nimeshangaa nikasema kumbe hadi mtaa huu una wasomi.
Umetongozwa kama?
Ah, hamna.
Ah, bila kuuliza, bila kwamba kakutongoza.
Ah, hamna bana.
Kakutongoza kwa katika mazungumzo kasema anaenda Uturuki kusoma.
Aenda kusoma.
Muuza kuku yule.
Ah.
Yule Fadhili Uledi Chuchu. Muuza kuku, anauza kuku kwa Lulenge.
Mm.
Fadhili Uledi Chuchu, muuza kuku kwa Lulenge, na amesoma Lumo
Mm.
na kaishia form 2. Hana cha degree, hana cha PhD, hana cha nini, tapeli wa kutupwa. Na hapo kakuona wewe mgeni, hajajua katunajuana mimi na wewe, kakuona mgeni na wewe umeingia kichwa kichwa tena umekula sauti. Mshukuru Mungu ndugu yako nimekuokoa, ulikuwa unaenda kuumia. Mbwa wewe. Eti tau ndogo lakini na ladha za kubwa. Nani alokuambia wewe? Uturuki, Uturuki, aya Uturuki anaenda kusomea nini?
Hajaniambia.
Ila ikakwambia anaenda kusoma Uturuki.
Mm.
Watu wanaenda kutengeneza shepu ya akasomea, anaenda kusomea kitu gani bwana wewe? Muda mwingine tumia akili. Kwa hiyo kuja hapa na bashasha kelele kelele nyingi ndio ukajua ile umeupoa.
Mwenzangu
Amna unaenda kupata daktari. Sema sio hivyo, hata hivyo ni mfanya biashara mzuri, anauza kuku kwa Lulenge pale wa vipande.
anauza akuku mwenzangu aka.
Kuku wa vipande
Mm. Mimi nilijua atanichukua.
kwamba mwende Uturuki.
Mm.
Sio Uturuki, nyinyi wa hapa hapa, wa hapa hapa, hapa hapa, nyinyi wa hapa hapa, hapa hapa. Kama hujaandikiwa kusafiri, huwezi ukasafiri hata iweje. Hata iweje. Unaweza kukutana na Trump hivi na akaamua akakusaidia, lakini sio kuondoka naye Marekani. Kwamba hujaandikiwa kusafiri. Na kama hujaandikiwa tajiri, huwezi. Na utajiri si imani. Yaani wewe huna roho ya kitajiri.
Yaani ningekuwa
Labda nikwambie tu zao. Wewe usiwaze utajiri, usiwaze kuna siku utakuja kuwa na hela kumiliki magari.
au usinitabirie mabaya, huwezi kujua.
Pesa sina mfereji. Pesa ina mfereji hivi.
Haya.
Nisikize sana. Mimi nakwambia kweli. Pesa ina mfereji.
Mhm.
Yaani ukiangalia mfereji wako kama mnaga tajiri.
Mm. Hamna bwana, yaani kusema, yaani ndo ingekuwa kweli da, ningekuwa nishatoboa ndugu yangu.
Hamna vipi? Utoboe wapi bwana? Mimi ndo nakuelekeza ukweli bwana. Utoboe wapi? Wewe unamjua vizuri yule.
Kwa kanidanganya.
Ah, sijui. Ila mimi nimekwambia ukweli. Yule anaitwa Fadhili Uledi Chuchu Khan. Anauza kuku wa vipande kwa Lulenge.
Ah.
Pilipili yake tamu.
Ah.
Pilipili yake ya maganda. Ah, wewe usiombe kutengenezea ile pilipili ya maganda. Tamu kweli kweli.
Asa mbona unaongea huku unaondoka?
Kwani mimi mazungumzo nataka mazungumzo ya nini tena?
Nimechoka ndugu yangu.
Usichoke, huo ndio mwanamke. Wanaume wamekaa wameumbwa kwa ajili ya kuwaongopea wanawake, na wanawake wako stand by kusikiliza uongo wa wanaume. Wewe ukiambia ukweli, akikwambia ukweli bwana yeye anauza kuku, wewe si ndio kama sasa hivi ungetoa majibu ya ovyo hapa. Nini? Itakuwaje na mtu mwenye shombo, sijui nini?
Hata nisingesimama kwanza.
Oh. So umeona? Ndio maana kaanzia mbali mtu wa Uturuki yule.
Ah, kanisimamisha kaniungulisha na jua juani pale. Yaani nilikuwa hata jua silisikii.
Maneno yalivyokuwa mazuri Uturuki.
Mm.
Mtu ana PhD, acha sitaki kugonga kinafiki mimi.
Ah! Nimechoka ila kanitamanisha, alafu kama nilikuwa kwenye ndoto, alafu kumbe nimeamka ndo maisha yangu.
Usichoke, usichoke. Oi. Kwa yule ngoja, kwa wewe Uturuki alikwambia anaenda kusoma au anaenda kukaa? Ndo anaenda kufanya kazi.
Yule akasema nenda kusoma, lakini kule ana ndugu zake.
Uturuki.
Ndiyo kwa maana
Ndugu zake wako nani? Wapi pale? Mwisho wa lami. Ndugu zake wako mwisho wa lami.
wewe
Ndio ndugu zake walipo. Ala, ndugu zake Uturuki wapi bala ala bila kujua.
kasema kama yani yeye anaenda anakaa mwaka mmoja, ana
Wapi?
Mwaka mmoja wapi? Labda Morogoro bana. Yaani mwaka mmoja labda aende Morogoro akakae. Yaani sehemu zake anazoenda kutembea Morogoro, Mbeya, Mtwara, Tanga, ndio sehemu anazoenda sana. Asafiri Kenya hajaenda. Kenya hajawahi kwenda. Alafu aende Uturuki, ana ndugu gani huko Uturuki? Wewe kwanza watu muangalie rangi yake ilivyopauka. Unaona hata rangi ilivyopauka?
Unajua mambo ya kusoma, kwenda chuo na kurudi.
Eh, uko kama mwenye imani, hata vitu hujaviangalia maskini.
Yaani sikumchunguza, lakini yale maneno yake alivyokuwa ananiambia, basi yule muongo professional.
Yule kakusoma, wewe ulijaa. Unajua zile dread na ile rangi na vile vieleni vikakuchanganya. Ndio maana akakuingiza kwenye mfumo.
Kwa ina maana kwenye kuuza kuku anavaa eleni au havai?
Kwa nini asivai?
Hapo hapo kwenye kuku?
Sio basi anavaga kofia hivi ile kama ya nani ile ya baba ntilie. Pale anavaa apron na kofia ya hivi baba ntilie. Kwa hiyo unakuwa unashindwa kumsoma. Muda mwingine anavaa mpaka barakoa.
Like ningekuwa nishaingia chuo cha kilema.
Yaani kama angekuwa yuko vizuri ulikuwa unaisha leo leo.
Watu wanasota, mimi natembea. Hmm?
Angekuwa yuko vizuri ulikuwa unaisha leo leo.
Ah, kijinga hiko siwezi bwana. Mimi wa hivyo basi unakuwa kama unijui.
Toka. Toka. Sasa kama ulijaa hivyo mfumo ukaamini unaondoka Uturuki.
Hasa si maongezi.
Si uliamini unaondoka Uturuki?
Si maongezi.
Si ndio uliamini unaondoka Uturuki? Haya, go Uturuki. Istanbul, unaenda Istanbul.
Ba wewe usinitie hasira bwana.
Unaenda kumwangalia Ottoman.
Ah.
Eh. Au ulikuwa unaenda kumwangalia nani? Asema naye na ujanja wote rafiki yangu Fadhili anakuja kukuogopea wewe.
Kamwangalia na. Asa mimi simjui.
Ah, Mungu awabariki. Ndio hivyo. Lakini kuhusu nini?
Kwa hiyo sasa
Yule anauza kuku serious. Mimi sikuongopee. Fadhili anauza kuku. Na sio kwamba biashara yake.
eh.
Labda nikwambia muuza kuku kwa biashara.
Eh.
Yeye mwenyewe anafanya kazi, anapeleka hesabu. Na pale ile anachukua kwa siku. Na maana kuna muda anakaanga, kuna muda anawauza wabichi.
Eh.
Na hata huko anakokaa ni anakaa kwao. Upande sio shangazi yake, sio upande wa nani kaolewa.
Sasa kwenye nyumba ya babake.
Ndio anakokaa.
Mm.
Muongo, sio ila inawezekana kweli kwa sababu siku yuko shangazi yake. Ila sio ya baba yake, labda iwe ya familia. Sio ya baba yake, muongo. Yule muongo. Mimi namjua vizuri dogo, muongo. Kusema baba yake labda anahusika sawa, ila sio ya babake yake, muongo. Kwa sababu iko familia yote upande wa babake. Ndio iko hapo. Na yeye ana chumba hiki, anakaa na mdogo wake. Sio kusema anakaa peke yake. Ila hata hivyo unyama, maisha si mnatakiwa mwanzo wote zero.
Kuku mezani 3 5.
Wewe. Oya, zina hela zile biashara ile.
Nusu 3 5, ndugu yangu kweli.
Kipaja bukujero.
Yeye anapewa shilingi ngapi? Bosi anapewa shilingi ngapi?
Sasa hapo wewe ndio unakuwa unamtengenezea mazingira.
So kweli tachelewa.
Bwana baby, tutafute mradi wetu. Sasa hiyo kwenye kuwa hiyo ndio mnakuja kutolewa gafigo mbwa hiyo.
3 5 mpaka aje kupata ya kwake, sio kweli jamani. Aka hapana. Riski yangu itakuja.